Ninapata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya wanafunzi wa shule ya Kiteto Sekondari. Atataja majina yake, lakini kubwa zaidi atatuambia ni kwa namna gani ambavyo maandalizi yamefanyika ya mahafali haya, na tunajua haya mahafali yamekuwa yakifanyika kila mara hapa nchini, na leo huenda tukajua kwamba sasa mahafali haya kuna utofauti gani na maeneo mengine, na yawezekana tukajifunza kitu kutokana na uwepo wa mahafali haya. Habari za sasa?
Nzuri.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Jina lako?
Majina naitwa Moses Oigen.
Naam, tupo hapa kwa maana ya uwepo wa mahafali ambayo hivi sasa yanaendelea katika shule ya Kiteto Sekondari. Kubwa zaidi ni kitu gani ambacho ni kipya?
Kwanza kabisa kitu ambacho ni kipya katika mahafali ya Kiteto Sekondari ambayo inafanyika leo tarehe 19, cha kwanza ni kuwepo kwa ugeni mkubwa sana ambao umetokea hapa. Wageni ni wengi, wageni waalikwa na ambao sio waalikwa, lakini pia wanafunzi kiujumla. Lakini pia jambo lingine jipya ni uzinduzi wa ukumbi wetu mpya ambao tumekuwa tukiutumia katika shughuli ya mahafali katika siku ya leo, ambayo haijawahi kutokea hapo nyuma. Lakini leo tunaona kwamba mahafali ya kwanza form 4 imeweza kuzindua ukumbi wetu mpya na kuweza kuanza kutumia katika shughuli mbalimbali.
Mahafali ni jambo moja, lakini pia swala la elimu ni kitu kingine, na kilichofanya wanafunzi wawepo hapa si swala mahafali. Kilichofanya wanafunzi wawepo ni jitihada za kufika hapa, lakini pia walichofuata ni swala la elimu. Je, hali ya elimu ikoje? Tunataka kufahamu kutoka kwake, elimu ikoje hapa shule? Swala elimu.
Ya, asante. Kwanza kabisa kama ulivyosema, hali ya mahafali ni moja motivation katika masomo, si ndio? Kwanza kabisa hali ya kielimu hapa ipo vizuri. Tukianza kabisa na mfumo mzima wa ufundishaji, tuna walimu wengi ambao wapo basic katika masomo yote kutufundisha practical na theory, kwamba anamaanisha kwamba kuna masomo ya darasani na nje ya darasa ambayo watatumia vitendo na yale ambayo watatumia ya maandishi kama kawaida darasani. Lakini pia tunaona pia kuna juhudi ya viongozi wa serikali mbalimbali ambao wapo maeneo haya na ambao wapo maeneo haya, ikiwemo Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amejaribu kutolea vitu vingi sana katika ambavyo tunaweza kutumia katika kujifunza kwetu. Kuna baadhi ya vitabu vipo ambavyo vinakuja, kuna madarasa hapa ambayo yanajengwa, kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kusoma wenyewe wanapata elimu bure. Lakini pia kuna kama nilivyosema elimu bure kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo ni tunaona kwa namna moja gani au nyingine kwamba serikali, wazazi na wanafunzi kwa ujumla wanaweza kucooperate katika kupata elimu bora. Lakini kitu kubwa kilichopo hapa ni walimu cooperate na wanafunzi katika kuhakikisha kwamba misingi ya kielimu inaenda kama ipasavyo.
Mtazamaji, pamoja na mambo mengine hapa tulikuwa tunapiga stori kidogo na mwanafunzi hapa kutuambia kile ambacho kipo hapa, lakini kubwa zaidi EATV ni moja kati ya channel ambazo zinavuta wasikilizaji waweze kujifunza na kuona nini ambacho kinaendelea. Unazungumziaje kuhusu swala zima la mwitikio wa wazazi labda kuwapeleka watoto shule? Unaona wazazi wana nafasi na wanajitoa kuwapeleka watoto shuleni tofauti na zamani?
Ndio, nafasi ipo. Hii inatokana na nini? Inatokana na serikali ya Mama Samia inavyozidi kuweka juhudi juu ya elimu bure. Najaribu kuona wazazi ambao kwa namna moja nyingine walikuwa hawajiwezi financially wameweza kufungua mioyo yao na kuweza kuwapeleka vijana na watoto kuanza kujifunza na kuweza kupata elimu shuleni. Kwa hiyo tunaona ni mwitikio mkubwa sana upo baada ya kutokea fursa ya elimu bure. Wazazi wengi wamekuwa kuwapeleka wanafunzi kuweza watoto na wanafunzi kuweza kupata elimu.
Twende kwa wanafunzi wenyewe ambao hivi sasa wana fursa hiyo ya kusoma. Wao unaona ni wenye kujitoa na kutumia hiyo fursa ambao wameaminiwa na wazazi wao pamoja na serikali kusoma, wanasoma kama inavyotakiwa.
Ndio. Kwanza kabisa ningependa kusema sidhani kama kuna mwanafunzi au kuna mtoto ambaye anapenda kuhangaika katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ni kwamba ukiachana na peer pressure na magrupu ambayo kwa namna moja au nyingine anakuwa counted by the youth au young, ni kwamba anaona wanafunzi kwa namna moja au nyingine kupitia fursa hii ya elimu bure wanajitahidi sana kuweza kujituma kwenda shule kupata elimu. Kama unavyojua sasa hivi competition ni kubwa sana katika swala zima la elimu. Kwa hiyo kila mwanafunzi lazima ajitume kwa juhudi zake, ukiachana na za mwalimu, kwa juhudi zake ili kuweza kupata elimu. Kwa hiyo naona ni mwitikio mkubwa sana upo kwa wanafunzi kwenda katika kutaka kwenda shule.
Kwa tunazungumza na mmoja kati ya wanafunzi ambao wako katika shule ya Kiteto Sekondari, lakini kubwa zaidi tunaambiwa kwamba yako mengi ambayo yanaendelea kufanyika hapa, na umemsikia mwenyewe anachozungumza. Ziko changamoto za hapa na pale, lakini kutokana na jitihada za serikali wao wamejipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia. Jina langu naitwa Mohamed Hamad, tuende pamoja kwa habari zaidi, lakini mwisho wa kipindi hiki, mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tuende pamoja, tuendelee kujifunza mengi kutokana na hiki ambacho tunaendelea kuandaa. Kwa heri kwa hivi sasa. Nashukuru.